Bado tunarudi hapa kutoka Ngorongoro. Umeona ametambulisha hata player. Jana sikupata kuongea kwa sababu nilikuwa kwenye gari. Wata player wenu nimeona mmemtambulisha jana. Nimeshukuru sana kutambulisha wata player kama yule. Maana nilikuwa na wasiwasi na Mabula au Fei. Yule ata player mpaka apate fitness wanangu. Sio kama wata player vile. Mimi wata player nawaambieni. Mimi muwazi. Wata player anasema, sio wata player anasema yule pale mpaka fitness. Apate fitness ndio atakuwa wata player. Ni mchezaji mzuri ila anadai fitness. Sawa? Lakini mchezaji mzuri mumpe muda. Mnaweza kumpa muda mchezaji ndio mumpe yule muda yule pale. Jana sikuwa na bahati tu ya kuongea swala, ndio nimetoka Ngorongoro hapa. So na uzi kutoka Ngorongoro kuzindua uzi wa Simba Sports Club ndio ninatua sasa hivi asubuhi hapa, nikasema ngoja niwadamkie wananchi. Nimeona jana message nyingi, oh tumetambulisha hata player. Mbona kama yupo kimya? Yule ni wata player lakini inabidi mumpe muda mpaka apate fitness. Sawa? Angalia ile sura yake ilivyo, haina nuru. Kama atakuja kuwa player baadaye sioni. Kwa hiyo inabidi mumpe muda kama anaweza kuwa player au kama mchezaji wa kawaida, lakini mimi ninavyoona ni mchezaji mzuri, nimeangalia viklipu vyake vya YouTube, lakini mpaka apewe muda. Sio kwamba huwa ataplayer kwamba ataingia moja kwa moja kwenye kikosi, mpaka muda. Lakini nilikuwa na wasiwasi na Mabula. Kama mngemtambulisha Mabula tungepigana. Mimi nawaambia nini, kama jana mngemtambulisha Mabula, tungepigana. Yule ndio nilikuwa na wasiwasi naye. Yule ndio ataplayer Mabula. Yaani Mabula hana muda wa kusubiria. Muda wake moja ningia kwenye timu. Kwa hiyo kuhusu yule pale sio Fred Ngoma sio nini. Mpeni muda wananchi. Mpeni muda kama mechi 15 16 ndio ataingia kwenye mfumo. Lakini hapa mkisema eti mwai mapema mapema wape matunda, mna kazi ya kufanya. Nitoka kuzindua uzi ndio nafika sasa hivi. Wata uzi hapa. Kutoka kwa tajiri Jeruti, nembo wata uzi umetulia, wata uzi umekaa. Nitoka kuzindua. Yule mumpe muda wananchi. Mumpe muda ndo atakuja wata player, lakini kwa sasa hivi mumpe muda. Ni mchezaji mzuri, anahitaji muda. Mechi 15 16 ndo atakaa sawa. Mimi jua Mabula, unajua mlikuwa mnachanganya, mimi mtambulisha Mabula. Tungepigana mimi naambieni. Tungepigana wananchi kama ingekuwa Mabula, lakini yule pale mpeni muda. Baadaye ndo ataingia kwenye mfumo. Jana nilikuwa na mambo mengi. Si unajua natoka Ngorongoro kula bata. Unaniona? Kwa mpeni muda pale wata player wenu anaweza akawa jana sikupata kuongea kwa sababu nilikuwa kwenye gari. Wata player wenu nimeona mmemtambulisha jana. Nimeshukuru sana kutambulisha wata player kama yule. Maana nilikuwa na wasiwasi na Mabula au Fei. Yule wata player mpaka apate fitness wanangu. Sio kama wata player vile. Mimi wata player nawaambieni. Mimi muwazi. Wata player anasema, sio wata player anasema yule pale mpaka fitness. Apate fitness ndio atakuwa wata player. Ni mchezaji mzuri ila anadai fitness. Sawa? Lakini mchezaji mzuri mumpe muda. Mnaweza kumpa muda mchezaji ndio mumpe yule muda yule pale. Jana sikuwa na bahati tu ya kuongea swala, ndio nimetoka Ngorongoro hapa. So na uzi kutoka Ngorongoro kuzindua uzi wa Simba Sports Club ndio ninatua sasa hivi asubuhi hapa, nikasema ngoja niwadamkie wananchi. Nimeona jana message nyingi, oh tumetambulisha hata player. Mbona kama yupo kimya? Yule ni wata player lakini inabidi mumpe muda mpaka apate fitness. Sawa? Angalia ile sura yake ilivyo, haina nuru. Kama atakuja kuwa wata player baadaye sioni. Kwa hiyo inabidi mumpe muda kama anaweza kuwa wata player au kama mchezaji wa kawaida, lakini mimi ninavyoona ni mchezaji mzuri, nimeangalia viklipu vyake vya YouTube, lakini mpaka apewe muda. Sio kwamba huwa ataplayer kwamba ataingia moja kwa moja kwenye kikosi, mpaka muda. Lakini nilikuwa na wasiwasi na Mabula. Kama mngemtambulisha Mabula tungepigana. Mimi nawaambia nini, kama jana mngemtambulisha Mabula, tungepigana. Yule ndio nilikuwa na wasiwasi naye. Yule ndio ataplayer Mabula. Yaani Mabula hana muda wa kusubiria. Muda wake moja ningia kwenye timu. Kwa hiyo kuhusu yule pale sio Fred Ngoma sio nini. Mpeni muda wananchi. Mpeni muda kama mechi 15 16 ndio ataingia kwenye mfumo. Lakini hapa mkisema eti mwai mapema mapema wape matunda, mna kazi ya kufanya. Nitoka kuzindua uzi ndio nafika sasa hivi. Wata uzi hapa. Kutoka kwa tajiri Jeruti, nembo wata uzi umetulia, wata uzi umekaa. Nitoka kuzindua. Yule mumpe muda wananchi. Mumpe muda ndo atakuja wata player, lakini kwa sasa hivi mumpe muda. Ni mchezaji mzuri, anahitaji muda. Mechi 15 16 ndo atakaa sawa. Mimi jua Mabula, unajua mlikuwa mnachanganya, mimi mtambulisha Mabula. Tungepigana mimi naambieni. Tungepigana wananchi kama ingekuwa Mabula, lakini yule pale mpeni muda. Baadaye ndo ataingia kwenye mfumo. Jana nilikuwa na mambo mengi. Si unajua natoka Ngorongoro kula bata. Unaniona? Kwa mpeni muda pale wata player wenu anaweza akawa hajakuwa wata player. Bado tunarudi hapa kutoka Ngorongoro. Umeona ametambulisha hata player. Jana sikupata kuongea kwa sababu nilikuwa kwenye gari. Wata player wenu nimeona mmemtambulisha jana. Nimeshukuru sana kutambulisha wata player kama yule. Maana nilikuwa na wasiwasi na Mabula au Fei. Yule wata player mpaka apate fitness wanangu. Sio kama wata player vile. Mimi wata player nawaambieni. Mimi muwazi. Wata player anasema, sio wata player anasema yule pale mpaka fitness. Apate fitness ndio atakuwa wata player. Ni mchezaji mzuri ila anadai fitness. Sawa? Lakini mchezaji mzuri mumpe muda. Mnaweza kumpa muda mchezaji ndio mumpe yule muda yule pale. Jana sikuwa na bahati tu ya kuongea swala, ndio nimetoka Ngorongoro hapa. So na uzi kutoka Ngorongoro kuzindua uzi wa Simba Sports Club ndio ninatua sasa hivi asubuhi hapa, nikasema ngoja niwadamkie wananchi. Nimeona jana message nyingi, oh tumetambulisha hata player. Mbona kama yupo kimya? Yule ni wata player lakini inabidi mumpe muda mpaka apate fitness. Sawa? Angalia ile sura yake ilivyo, haina nuru. Kama atakuja kuwa wata player baadaye sioni. Kwa hiyo inabidi mumpe muda.
Kama anaweza kawa player au kama mchezaji wa kawaida, lakini mimi ninavyoona ni mchezaji mzuri, nimeangalia viklipu vyake vya YouTube, lakini mpaka apewe muda. Sio kwamba wewe ataplayer kwamba ataingia moja kwa moja kwenye kikosi, mpaka muda. Lakini nilikuwa na wasiwasi na Mabula. Kama mngemtambulisha Mabula tungepigana. Mimi nawaambieni, yaani kama jana mngemtambulisha Mabula, tungepigana. Yule ndio nilikuwa na wasiwasi naye. Yule ndio ataplayer Mabula. Yaani Mabula hana muda wa kusubiria. Muda wake moja ningia kwenye timu. Kwa hiyo kuhusu yule pale sio Fred Ngoma sio nini. Mpeni muda wananchi. Mpeni muda kama mechi 15 16 ndio ataingia kwenye mfumo. Lakini hapa mkisema eti mwai mapema mapema wape matunda, mna kazi ya kufanya. Nitoka kuzindua uzi ndio nafika sasa hivi. Wata uzi hapa. Kutoka kwa tajiri Jeruti, nembo wata uzi umetulia, wata uzi umekaa. Nitoka kuzindua. Yule mumpe muda wananchi. Mumpe muda ndo atakuja wata player, lakini kwa sasa hivi mumpe muda. Ni mchezaji mzuri, anahitaji muda. Mechi 15 16 ndo atakaa sawa. Mimi jua Mabula, unajua mko mnachanganya, mimi mtambulisha Mabula. Tungepigana mimi naambieni. Tungepigana wananchi kama ingekuwa Mabula, lakini yule pale mpeni muda. Baadaye ndo ataingia kwenye mfumo. Jana sikuwa nilikuwa na mambo mengi. Si unajua natoka Ngorongoro kula bata. Unaniona? Kwa mpeni muda pale wata player wenu anaweza akawa hajakuwa wata player. Bado tunarudi hapa kutoka Ngorongoro. Umeona ametambulisha wata player. Jana sikupata kuongea kwa sababu nilikuwa kwenye gari. Wata player wenu nimeona mmemtambulisha jana. Nimeshukuru sana kutambulisha wata player kama yule. Maana nilikuwa na wasiwasi na Mabula au Fei. Yule wata player mpaka apate fitness wanangu. Sio kama wata player vile. Mimi wata player nawaambieni. Mimi muwazi. Wata player anasema, sio wata player anasema. Yule pale mpaka fitness. Apate fitness ndio atakuwa wata player. Ni mchezaji mzuri ila anadai fitness. Sawa, lakini mchezaji mzuri mumpe muda. Mnaweza kumpa muda mchezaji ndio mumpe yule muda yule pale. Jana sikuwa na bahati tu ya kuongea swala. Ndio nimetoka Ngorongoro hapa. So na uzi kutoka Ngorongoro kuzindua uzi wa Simba Sports Club ndio ninatua sasa hivi asubuhi hapa nikasema kwa ndo wadamkia wananchi. Nimeona jana message nyingi, oh tumetambulisha hata player. Mbona kama yupo kimya? Yule ni wata player lakini inabidi mumpe muda mpaka apate fitness. Sawa? Angalia ile sura yake ilivyo, haina nuru. Kama atakuja kuwa player baadaye sioni. Kwa hiyo inabidi mumpe muda kama anaweza kuwa player au kama mchezaji wa kawaida, lakini mimi ninavyoona ni mchezaji mzuri, nimeangalia viklipu vyake vya YouTube, lakini mpaka apewe muda. Sio kwamba wewe ataplayer kwamba ataingia moja kwa moja kwenye kikosi, mpaka muda. Lakini nilikuwa na wasiwasi na Mabula. Kama mngemtambulisha Mabula tungepigana. Mimi nawaambieni, yaani kama jana mngemtambulisha Mabula, tungepigana. Yule ndio nilikuwa na wasiwasi naye. Yule ndio ataplayer Mabula. Yaani Mabula hana muda wa kusubiria. Muda wake moja ningia kwenye timu. Kwa hiyo kuhusu yule pale sio Fred Ngoma sio nini. Mpeni muda wananchi. Mpeni muda kama mechi 15 16 ndo ataingia kwenye mfumo. Lakini hapa mkisema eti mwai mapema mapema wape matunda, mna kazi ya kufanya. Nitoka kuzindua uzi ndio nafika sasa hivi. Wata uzi hapa. Kutoka kwa tajiri Jeruti, nembo wata uzi umetulia, wata uzi umekaa. Nitoka kuzindua. Yule mumpe muda wananchi. Mumpe muda ndo atakuja wata player, lakini kwa sasa hivi mumpe muda. Ni mchezaji mzuri, anahitaji muda. Mechi 15 16 ndo atakaa sawa. Mimi jua Mabula, unajua mko mnachanganya, mimi mtambulisha Mabula. Tungepigana mimi naambieni. Tungepigana wananchi kama ingekuwa Mabula, lakini yule pale mpeni muda. Baadaye ndo ataingia kwenye mfumo. Jana sikuwa nilikuwa na mambo mengi. Si unajua natoka Ngorongoro kula bata. Unaniona? Kwa mpeni muda pale wata player wenu anaweza akawa hajakuwa wata player.